Abbas anasema annahum ma kanu annahum ma lam yusallu, sio kama walikuwa hawasali, bal kanu, walikuwa yataakharunaha an waqtiha. Hii sala hawa watu walikuwa wanaichelewesha kwenye wakati wake. Ukifika wakati wa sala, huyu bwana yeye anakuwa anaijua fikihi zaidi, anakwambia sala ina nyakati tatu: wakati wa mwanzo, wakati wa kati, wakati na kati, na wakati wa mwisho. Hainuki sala inapoadhiniwa, hainuki sala inaponadiwa akenda akasali. La, anakuwa mtu wa fiqhi mzuri, anakwambia wakati wa sala bado upo. Allah anasema hawa ni wa vizazi vibaya, imekuja kazi yao wao likija la Allah lenye sala na kazi zao za ulimwengu. Kazi zao za ulimwengu zina manufaa na zina maana zaidi kwao kuliko huu muda wa sala. Allah anasema fasaufa yalqauna ghayya, hawa watu wana adhabu na hasara ya wazi. Ndugu zangu katika imani, sala ni kitu pekee ambacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alikitaja kupitia miongozo ya Mola wake kwamba ni miongoni mwa vitu ambavyo ama mwanguzo ambazo zinajenga hii dini. Akasema Mtume Muhammad katika hadithi iliyokuja katika Sahih Bukhari na Sahih Muslim, hadithi aliyotoa Imam Nawawi katika kitabu chake maarufu cha Arbauna an-Nawawi, qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema buniya al-islamu ala khamsin, Uislamu huu kama ni jengo umejengeka juu ya nguzo tano. Fadhakara minha wa iqamu sala, Mtume akazitaja akataja nguzo ya pili ni kusimamisha sala. Waqala alayhi salatu wassalam, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema as-salatu imaduddin, hii sala ndo nguzo ya dini. Faman aqamaha faqad aqama ad-din, yoyote mwenye kuisimamisha sala akaiswali vizuri kwa wakati wake, faqad aqama ad-din, huyu mtu atakuwa ameisimamisha dini yake yeye. Waman tarakaha, na yoyote atakayeiwacha swala, faqad hadama ad-din, huyu mtu atakuwa ameivunja dini yake.